Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Toka sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Kings Music, hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba bana kufunguka juu ya sakata ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusu msanii wake K2ga bana kutua kwenye record label ya mzee Diamond, hapa nizungumzia Wasafi. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea hapa, mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, juu hiki ambacho kinamhusu msanii wa Alikiba, hapa namzungumzia bwana mkubwa K2ga bana kutimkia kwa bwana mkubwa Diamond. Stories zimekuwa zikienea sana kwa mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiandika juu ya story kumhusu msanii wa Alikiba, hapa namzungumzia bwana mkubwa K2ga. Hii ni baada ya kuonekana kwamba K2ga bana ameonyesha nia kutua kwa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya record label ya mzee mzima Alikiba, hapa naizungumzia Kings Music, kama vile kuyumba hivi, na wasanii wengi ambapo hapo Kings Music bana wamekuwa kuhangaika katika swala zima la kuachia nyimbo, lakini imeonekana kwamba Alikiba kama yuko busy sana katika swala zima la kuendesha hii media yake julikana kwa jina la Cloud Media. Kwa hiyo swala la lebo bana imekuwa kama vile amelitupilia mbali hivi, na sio tu record label ya mzee mzima Alikiba. Hivi sasa bana Tanzania kumekuwa kama vile kuna wimbi hivi la record label zote hapa nchini Tanzania ambazo zimekuwa zikisimamiwa na wasanii wakubwa ikiwemo mzee mzima Rayvanny, ikiwemo bwana mkubwa Harmonize, zote zimekuwa kama vile zikiyumba hivi. Kwa hiyo wasanii wamekuwa wakihangaika kutafuta sehemu ambayo wataachia nyimbo ili ziweze kwenda, kwa sababu kiu ya msanii yoyote yule ni kuachia hit song kila siku ili mashabiki zake waweze kupokea ladha ambayo anakuwa akiitoa kila siku kwenye aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba. Sasa kwa upande wa bwana mkubwa Alikiba bwana, imeonekana kwamba record label yake kama vile imeyumba hivi. Kwa hiyo wasanii wamekuwa wakihangaika sana kutafuta sehemu ambazo wanaweza kaachia nyimbo na mashabiki zao wakapenda. Sasa kitendo cha bwana mkubwa K2ga bwana kutangaza kuonekana kwamba kama vile atataka kwenda kwa mzee mzima Diamond kimezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya mzee mzima Alikiba na wasanii wake. Kitendo cha K2ga kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii kwamba anataka kwenda kwa bwana mkubwa Diamond, hii ni kama fezea hivi kwa bwana mkubwa Alikiba. Kwa nini Alikiba anashindwa kuwasimamia wasanii wake ili waweze kubaki hapo hapo kwenye record yake kuliko kujidhalilisha kwenda kwenye record ya bwana mkubwa Diamond? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Alikiba na kuonekana kwamba kama vile Alikiba hivi sasa kwenye swala la muziki bana kama vile analitupilia mbali hivi na ameamua kuhamia kwenye masuala ya media, na wengi kuzungumza kusema kwamba umri umekwenda kwa bwana mkubwa Alikiba, hivi sasa ni bora awekeze kwenye swala zima la radio pamoja na media yake hii ambayo ameifungua juzi kati hapa ili aweze kujipatia tu kipato kuliko kuendekeza hawa wasanii ambapo baadaye umri utakwenda zaidi alafu atashindwa kupata na uwekezaji wowote ambao amefanya bwana mkubwa Alikiba. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Alikiba na kuona kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Alikiba kuamua kuhamia kwenye swala zima la media kuliko swala zima la muziki kama vile ni kitu kizuri hivi, kwa sababu ameamua kufanya uwekezaji. Sasa kitendo cha msanii K2ga bwana kutaka kuondoka bwana mkubwa Alikiba kuingia kwenye side ya bwana mkubwa Diamond ndio swala ambalo limekuwa likizua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa juzi kati hivi Diamond alisikika akizungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Aliulizwa Diamond juu ya hili swala kusema kwamba hivi sasa bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukiandika story kuhusu K2ga kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba kuja kwa bwana mkubwa Diamond. Kitu ambacho Diamond alijibu ni kwamba hizo habari yeye bado hajazipata, lakini endapo kama msanii yoyote yule mwenye ubunifu, lakini pia msanii yoyote mwenye uvumilivu, lakini pia msanii yoyote yule mwenye discipline ya kuweza kufanya kazi anapotaka kuingia Wasafi inawezekana tu, kwa sababu Wasafi ni record label ya kila mtu, kama kwamba hatuchagui wasanii. Kwa hiyo kama K2ga yuko tayari kuingia kwenye record label yangu, mimi siwezi kupinga kwa sababu K2ga ni msanii mzuri, lakini pia anafanya poa sana. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza Diamond, dhahiri shahiri kwamba mashabiki walizungumza kusema kwamba hapa kuna ukweli ambao unaendelea baina ya Diamond na bwana mkubwa K2ga, kwa maana kwamba huenda waliongea wao kwa wao, wanataka tu kuwa surprise watu, kwa sababu Diamond alishatangaza kwamba huu mwaka utaisha lazima ataongeza msanii mwingine pale WCB. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda msanii K2ga bana anaweza katua hapo Wasafi baada ya ndugu yetu hapa namzungumzia bwana mkubwa D-Voice kutua miezi kadhaa iliyopita huko nyuma. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi Fadebo Media kumhusu K2ga wa bwana mkubwa Alikiba kutua Wasafi. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho Tanzania, CEO wa Kings Music hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba bwana, aliulizwa na mtangazaji juu hiki ambacho kinaendelea na kwa baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kuulizwa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina yako na K2ga. Mbona tunasikia mitandao imekuwa ikiandika kwamba K2ga anaondoka kwako kwenda kwa bwana mkubwa Diamond. Hizi habari ni za kweli au ni rumors tu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii? Alikiba alijibu kusema kwamba K2ga ni msanii wake, lakini ukiachana na kuwa msanii wake, K2ga ni kama ndugu kwake, kwa sababu alipomtoa K2ga yeye mwenyewe K2ga anajua na bwana mkubwa Alikiba. Na Alikiba alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kwa sasa hana taarifa ya msanii yote kwenye record label yake ya Kings Music ataondoka kutoka kwenye record label hiyo kwenda kwenye record label nyingine yoyote, sio tu Wasafi, record label nyingine yoyote ile, hakuna msanii yoyote ambaye anaweza katoka kwangu kuelekea kwenye record label ya mtu mwingine, kwa sababu bado wana mikataba na mimi na wala haitawezekana msanii wangu K2ga kuondoka Kings Music kwenda kwenye record label ya huyo Diamond ambaye mmekuwa mkimzungumzia. K2ga bado yupo yupo sana Kings Music. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba juu hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, kuonekana kwamba msanii K2ga bwana ameingia kwenye trending, kuonekana kwamba anataka kuondoka bwana mkubwa Alikiba kuingia kwa mzee mzima Diamond. Sasa Alikiba alifika mbali zaidi kusema kwamba K2ga bwana na nyumba yake mpya inajulikana kwa jina la Leo. Kuachana na hayo mambo ya kumzushia kwamba anataka kwenda kwa Diamond, ni heri mumfuatilie kumsupport juu hii nyimbo ambayo ameachia. Ni bonge moja la ngoma, ipo kwenye all platform za mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kuliko kukaa kusikiliza hivi ambavyo vinaendelea ambavyo havina maana, ni heri mumsupport juu ya hii nyimbo yake ambayo ameiachia bwana mkubwa K2ga. Ni kauli ambayo amemaliza kuandika, ameni kuzungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha bala ambacho kwa Tanzania kuhusu hii sakata la kwamba K2ga anataka kuondoka kwa bwana mkubwa Alikiba kuingia Wasafi kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond na mzee mzima Alikiba bana wana mabifu ya muda mrefu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, juu hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kumhusu K2ga kwamba bado yupo yupo sana hapo Kings Music, unahisi kwamba ni kweli K2ga ataendelea kusalia hapo Kings Music licha kuwa Kings Music hivi sasa imekuwa kama vile kiyumba hivi, kwa maana kwamba wasanii wake wamekuwa waachii hit song? Unahisi kwamba hii kauli ambayo amezungumza Alikiba ni kweli au ameamua tu kutengeneza mazingira ya kumfunika kombe maana alamu apite K2ga muda wote na saa yote anaweza katoa kwa bwana mkubwa Diamond? Hebu drop ya comment hapo chini juu ambacho tunakusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo mwingine kale ambako na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.